TANROADS.
Habari ya muda huu mtazamaji, popote pale ulipo, na kukaribisha katika kipindi hiki cha Wakala wa Barabara nchini Tanzania, TANROADS, chini ya kauli mbiu ya miundombinu bora ya barabara, madaraja na viwanja vya ndege kwa maendeleo ya taifa. Na leo hii tunakutangazia kutoka hapa Mwanza yanapofanyika maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani kwa mwaka huu 2023. Hili ni eneo la Furahisha, miongoni mwa maeneo yanayoutambulisha mkoa wa Mwanza. Daraja lake ambalo pia usanifu wake na ujenzi wake ulisimamiwa na Wakala wa Barabara nchini Tanzania, TANROADS, na kuonesha picha ya samaki ambayo ni zao la kutoka Ziwa Victoria au kanda ya Ziwa, kutambulisha mkoa wa Mwanza. Karibu sana katika kipindi hiki na tutaangazia maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani, namna uelimishaji wa matumizi sahihi ya alama za barabarani, lakini pia uzingatiaji wa sheria za usalama barabarani ambavyo zinaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa kudhibiti ajali za barabarani ambazo husababisha madhara makubwa. Takwimu za jeshi la polisi zinaonyesha kuwa katika kipindi cha miaka mitatu kuanzia Januari 2020 mpaka Disemba 2022, watu zaidi ya 4,000 wamefariki katika ajali za barabarani. Mimi ni Flora Mwano na tuelekee pamoja katika viwanja hivi vya Furahisha ili kushuhudia maadhimisho haya yanavyofanyika katika mwaka huu 2023. Kauli mbiu ikisema Tanzania bila ajali inawezekana, timiza wajibu wako.
Wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani huratibiwa na Baraza la Taifa la Usalama Barabarani kwa lengo la kutoa elimu ya sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani kwa makundi yote ya watumiaji wa barabara. Mgeni rasmi katika maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani mwaka huu ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambaye mara baada ya kuwasili katika uwanja wa Furahisha ametembelea banda la Wakala wa Barabara nchini Tanzania, TANROADS.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ni sehemu ya flyover ambazo sasa hivi tunazitumia kwa ajili ya usalama wa barabarani kwenye mijini. Hii ni sehemu ambako magari yanapita, mengine yanapita chini, lakini mengine yanapita huku juu kwa ajili ya kufanya hapa mahali paweze kupitika vizuri na bila kuleta msongamano. Lakini pia katikati hapo utaona tumeweka kitu kama wavu, ni kwa ajili ya kuzuia watu wasiweze kupita hapo chini, waweze kupita huku juu. Lakini unaweza ukaona pia hii upande wa huku kuna sehemu za kupita watu ambao hawataki kupanda ngazi, labda hawana uwezo, lakini hata na walemavu kupita kwa baskeli wanaweza kupita upande wa huku. Huku wanaweza kupita watu ambao wana uwezo wao, wanaweza kupanda ngazi na kutelemkia upande wa kule. Hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, unaweza kuona kuna mistari miwili mieupe imekuwa tofauti na kule. Hapa ni kwamba uruhusiwi ku overtake kabisa eneo hili. Kwa hiyo unatakiwa upite kwenye lane yako moja kwa moja bila kumanuva kwa ajili ya ku overtake. Hapa tuna ni sehemu ya treni inapita, lakini tumeweka pia alama za kuonyesha kwamba kuna treni hapa, njia ya treni, ili watu wanaotumia barabara waweze kuona. Kwa hiyo unaona Mheshimiwa Waziri Mkuu, barabara yetu hii inaongea na madereva ili waweze kupita kwa usalama kwenye sehemu hizo wanakopita. Hapa tuna roundabout, tumeonyesha roundabout kwa alama hiyo hapo, lakini pia kuna waenda kwa miguu wanavuka hapo, lakini pia hapa kwenye alama ya hapa kwenye roundabout kwenye sehemu ambako sisi tunatumia left hand side. Kwa hiyo unaona hapa huyu akija hapa anaweza kwenda upande huu au anaweza kaja upande huu. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kucontrol hii roundabout, ni kwa ajili ya kucontrol, na yenyewe imewekwa kwa vipimo ili iweze kuya control ya magari na kuweza kuharmonize hapa kwenye roundabout ili wasiweze kugongana. Lakini pia kwenye madaraja nako tunaweka Hizi alama za barabarani kama unavyoweza kuona kule kwenye lile daraja pale ambazo tumeweka. Hili ni daraja ambalo lakini halijaisha, ni lile la JP Magufuli ambalo linaendelea kujengwa na linakaribia kuisha, maana liko asilimia 70. Kwa hiyo nako unaweza ukaona tumeweka alama ili daraja nalo liweze kuongea, linazungumza na waendesha magari, lakini pia na watumiaji wa kawaida wa barabara. Kwa hiyo ndivyo vitu ambavyo tunavifanya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye barabara zetu, na sisi tunashughulikia barabara, mtandao wa barabara ambao una kilomita 36,760.29, ambazo kwa ujumla wake hizo ni barabara za barabara kuu pamoja na barabara za mkoa. Lakini barabara za lami mpaka sasa hivi tunazo barabara za lami 11,618 nchi nzima, trunk road pamoja na barabara za mkoa. Na barabara zetu zote ambazo ni za lami zote zinakuwa na vitu vya namna hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili ziweze kuongea na watumiaji wa barabara na pia waweze kuzitumia kwa ufanisi na bila kuleta ajali. Kwa hiyo ndicho ambacho tunakifanya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye hizi barabara zetu.
Kwa kuwa leo ndio tunazindua, tunaamini wananchi watapita hapa, watasikia haya maelezo, watauliza maswali mbali. Haya, vizuri. Kazi sana.
Asante sana.
TANROADS.
Katika hotuba yake, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesisitiza kuwa jukumu la usalama barabarani ni la kila Mtanzania na kutoa maagizo kadhaa likiwemo la elimu ya usalama barabarani kuwa endelevu na pia ubora wa miundombinu kuzingatiwa na mamlaka husika ili kupunguza ajali za barabarani.
Jukumu la usalama barabarani ni la kila mmoja wetu na wala sio jukumu la serikali pekee. Serikali imetengeneza barabara, wewe unaitumia. Unalo jukumu unapotumia, tumia vizuri ili usisababishe ajali itakayokuathiri wewe mwenyewe lakini pia na watumiaji wengine. Na hivyo basi tushirikiane na kupambana na kuzuia ajali hizi barabarani kwa kuelimishana kwanza, lakini kila mmoja kwenye jamii yake kwa kuonya, nayo pia itasaidia. Na tunahitaji pia tutahadharishe pale ambako tunaona sheria zinavunjwa, kila mmoja ashiriki katika kuonya. Serikali kwa upande wetu tutaendelea kuboresha miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Lengo letu hapa ni kukuza shughuli za usafirishaji ziwe mzuri zaidi. Wale ambao mnanunua magari kwa madhumuni mbalimbali yaendelee kuwa magari yaliyo katika hali nzuri kwa kupita kwenye barabara nzuri. Na barabara hizo tutaweka alama na tunaendelea kuweka alama. Alama hizo ni muhimu sana kuzizingatia. Na ili mradi leo tunazindua wiki hii ya Nenda Usalama Barabarani, tembelea banda la TANROADS, tembelea banda la polisi. Tumeweka mfano wa barabara na alama mbalimbali. Nenda jifunze alama zile zina matumizi gani unapozikuta barabarani.
Viongozi mbalimbali walioshiriki katika ufunguzi wa wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani wamesisitiza wananchi kuzingatia matumizi sahihi ya barabara ili kuepuka ajali zinazosababisha vifo, majeruhi na uharibifu wa miundombinu ya usafirishaji.
Naomba niwajulishe Watanzania hao wanaonisikiliza, alama zote zilizoko barabarani ni kwa ajili ya usalama wako, usalama wangu, usalama wa chombo. Popote pale utakapoona mtu anaondoa alama yoyote iliyowekwa barabarani, manake anatengeneza ajali, na hakuna kitu ambacho hatukubaliani, kama tulivyokuwa na kauli mbiu yetu kwamba kila mtu atimize wajibu wake. Tukifanya hivyo tu ndo Tanzania isiyokuwa na ajali itawezekana.
Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na taasisi za serikali na wadau wote wa usalama barabarani tumejipanga kwa dhati kudhibiti ajali za barabarani, na kwa kufanikisha hilo tumeamua kwa pamoja kubadilishana taarifa zote muhimu kupitia mifumo ya kielektroniki, system integration, lengo likiwa ni moja tu, kuhakikisha tunawabaini madereva wote wanaokiuka sheria za barabarani na kuchukua hatua stahiki Na kutenda kwa haki ili kunusuru uhai wa Watanzania.
Naomba kumalizia maelezo yangu kwa kuomba wadau wote waendelee kuliunga mkono baraza pamoja na jeshi la polisi nchini katika juhudi zetu za mapambano dhidi ya ajali za barabarani bila kigugumizi au kusita kwa namna yote ile. Na ninamsihi kila mmoja wetu anapozitumia barabara zetu amkumbushe dereva anayetumia chombo cha moto kuwa Tanzania bila ajali inawezekana. Timiza wajibu wako. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna kauli mbiu ya kudumu kuhusu usalama barabarani inayosema karibu mkoa wa Mwanza, tafadhali zingatia sheria na kanuni za usalama barabarani, epuka adhabu kali. Ili kuepuka adhabu kali, tunatoa wito kwa watumiaji wote wa barabara katika mkoa wa Mwanza kuzingatia sheria hizo na kanuni za usalama barabarani ipasavyo. Tanzania bila ajali inawezekana, timiza wajibu wako.
Katika maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani kitaifa mkoani Mwanza, watumishi wa wakala wa barabara nchini Tanzania TANROADS wametoa elimu kwa umma kuhusu matumizi sahihi ya miundombinu ya usafirishaji.
Hapa Furahisha tumekuja kwa ajili ya kutoa elimu kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza ni kuhusiana na hifadhi ya barabara. Kwa nini tumekuja kutoa elimu ya kuhusu hifadhi ya barabara? Watu wengi hawajui unapotoka katikati ya mstari wa barabara unatakiwa ujenge mita ngapi nyumba yako ili isiweze kubomolewa. Kwa mfano, unapotoka katikati ya barabara, mstari ule wa katikati ya barabara kwenda pembeni, unatakiwa uache mita 30 kila upande ili uweze kujenga nje ya mita 30, nyumba yako itakuwa salama. Kwa nini tunakataza mtu asijenge ndani ya mita 30? Kuna madhara makuu mawili ambayo yanaweza kukutokea iwapo utajenga nyumba ndani ya mita 30 kutoka katikati ya mstari wa barabara. Hasara ya kwanza unaweza kuipata kubomolewa nyumba yako. Nyumba itapigwa X na itabomolewa. Hasara ya pili ambayo unaweza kuipata ni kwamba wakati mwingine magari huwa inaacha njia. Iwapo kama umejenga karibu na barabara, ina maana ile gari likiacha njia litaenda kugonga nyumba yako na familia yako yote itapoteza maisha kutokana na ile gari kupata ajali na kuja kugonga nyumba yako, kwa sababu umejenga karibu na barabara. Hasara ya tatu vile vile, nyumba yako inapokuwa karibu na barabara, ina maana watoto wako wanapoenda kucheza mbele ya nyumba yako wanaweza wakacheza barabarani na wakagongwa. Ndio maana tunataka ujenge nje ya mita 30 kutoka katikati ya mstari wa barabara. Hapo utakuwa umefuata sheria. Vile vile elimu namba 2 ambayo tunakuja kutoa hapa ni kuhusiana na alama za barabarani, vivuko vya watembea kwa miguu. Ni sehemu gani unaruhusiwa kuovertake na sehemu gani unaruhusiwa kuovertake. Kwa mfano kama inavyoonekana kwenye mistari hii hapa. Mstari huu hapa unavyoonekana ni endelevu ambapo mtu haruhusiwi kuovertake. Kwa nini mtu haruhusiwi kuovertake hapa? Kwa mfano gari labda liko hapa, hili gari dogo liko hapa. Liko hapa. Huyu hapa haruhusiwi kuliovertake kwa sababu huu mstari ni endelevu. Unamzuia kuovertake. Kwa nini hatumruhusu kuovertake? Kwa sababu inawezekana kuna mtu mwingine ana overtake huku. Sasa huyu hawezi kumuona huyu. Huyu hawezi kumuona huyu. Kwa hiyo ndio maana tunazuia hapa huyu kwa overtake. Lakini jinsi atakapopanda mpaka akifika hapa juu ana uwezo sasa wa kuona eneo lote hili. Ndio maana hapa unaona baada ya hii juu hapa tumeweka mistari imeachana achana kwamba hapa anaruhusiwa ku overtake kwenda kulipita gari la mbele yake. The same to huyu. Otherwise iwapo hapa tungeruhusu ku overtake hapa, huyu aka overtake na huyu akaja hivi, ina maana hapa wangegongana uso kwa uso hapa, sababu anakuwa na uwezo wa kuona mbali. Vile vile kwenye daraja la juu kama hili hapa, unakuta kwa kama lile daraja la Mfugale, unakuta watu wengi wanafanya mazoezi kwenye daraja hili, au unakuta watu wanapiga picha hapa, mtu ana harusi yake anaenda kupiga picha kwenye daraja la Mfugale. Haturuhusu kwa sababu inaweza kusababisha ajali. Hapo nafikiri tumeelewana. Lile daraja ni kwa ajili ya kupita magari, pikipiki, bajaji, lakini sio kwenda kupiga picha pale au kufanya mazoezi, unaweza kupata ajali.
Kwa hiyo hayo ndo mawili ambayo tunafundisha katika kuhakikisha kwamba gari inakuwa salama. Vile vile kuna elimu namba 3 ya kuhusiana na zile taa za barabarani. Unakuta watu wengi wanapita kwenye taa nyekundu, hasa bodaboda. Unakuta taa imeonyesha nyekundu, anatakiwa asimame ili awapishe wenzake. Yeye taa imewaka nyekundu, lakini wanapita, wanakaa mbele, wanapita kwenye taa nyekundu. Ile inakuwa ni hatari sana. Kwa hiyo tunatoa wito kwa bodaboda na watu wa bajaji kwamba wasipite kwenye taa nyekundu. Unapokuwa na taa inakuwa ni nyekundu, unatakiwa usimame mpaka ukute taa ni ya kijani, ndio unaruhusiwa kwenda unatembea. Unapopita kwenye taa nyekundu inakuwa ni hatari sana.
Serikali inaendelea na utekelezaji wa miradi ya ujenzi na upanuzi wa miundombinu ya barabara na madaraja ili kuharakisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Baadhi ya magari ya mizigo huzidisha uzito zaidi ya viwango vilivyoruhusiwa kisheria na kusababisha uharibifu wa miundombinu. Katika wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani, somo linatolewa kwa wamiliki na madereva kuzingatia uzito sahihi wa mizigo.
Mizani iko barabarani kwa ajili ya kulinda barabara isiharibike. Tunapokuwa tuna barabara huwa tunazitengeneza kwa muda maalum wa kuishi. Kwa hiyo inatakiwa barabara ilindwe ili ifikishe umri sahihi ambayo imetengenezewa. Kwa kifupi tunaita design life of the road. Kwa sasa umri wa barabara unatakiwa ulindwe kwa kutumia mizani pekee. Umeona? Sasa kwa nini tuna mizani? Tuna mizani kwa sababu hiyo ya kuifanya barabara iishi umri sahihi. Faida za kuwa na mizani zipo nyingi sana. Nitaelezea faida ya mizani kwa usalama wa mtumiaji. Mizani inazuia magari yaliyo mazito. Magari yaliyo mazito kwa nini? Gari likiwa zito, limezidisha uzito, dereva anakuwa hawezi kulicontrol katika kuliendesha. Muda saa yoyote, muda wote anaweza akapata ajali ambayo hawezi kuicontrol yeye mwenyewe kwa sababu itakuwa lina uzito mkubwa zaidi. Kwa hiyo tunatumia mizani kuhakikisha lile gari tunalipunguzia ule uzito na kuliadhibu, kwa maana litakuwa limeharibu pia matabaka ya barabara yetu pamoja na madaraja. Kwa hiyo mizani, faida kwa upande wa ajali ni kama nilivyokuelezea. Tunazuia ajali kwa staili hiyo. Dereva anatakiwa kuendesha gari ambalo lina uzito sahihi ili aweze kulicontrol. Maana huwezi kutambua uzito sahihi pasipo kupima gari lako. Kwa gari likipimwa ndio tunajua hili gari uwezo wake limebeba uzito sahihi. Mizani pia tunatoa adhabu. Adhabu hizi zimegawanyika katika sehemu mbili. Kwa hiyo dereva atakapokuwa ameonekana amezidisha gari lake uzito, atatozwa adhabu za aina mbili. Tuko na adhabu za Excel na tuko na adhabu za uzito wa jumla, tunaita za GVW, Gross Vehicle Weight, au tunaita Gross Vehicle Mass. Nikielezea Excel, Excel ziko za aina nyingi sana. Kuna magrupu ya Excel na kuna Excel moja moja. Tunatoza sasa sisi kwa Excel moja na kwa pamoja wake. Kwa hiyo tozo za hizi zinagawanyika kulingana na aina ya gari. Unaweza ukawa mbele unatakiwa ubebe kilo 800 na nyuma ubebe kilo 10,000. Sasa ukizidisha hapo, maana yake kuna tozo inakuwa inasoma kwenye kompyuta ya mzani kulingana na kitabu cha tozo ambacho kimetolewa na sheria ya East Africa ya mwaka 2016. Dereva akikwepa mizani kuna tozo isiyopungua dola 2,000 yani maana yake ni 2,000 na kuendelea. Adhabu hii inatolewa kwa umuhimu wa dereva ili apitishe gari lake katika mizani, kwa maana atakuwa anakwepa kwa nia mbaya kwamba haribu barabara au aendelee kusababisha ajali, kwa sababu atakuwa amebeba mzigo ambao ni mzito zaidi usivyotakiwa. Kwa hiyo kwa maana hiyo, ili kumfanya aone umuhimu wa mzani, lazima tumtengenezee tozo kubwa ili aheshimu mamlaka. Kwa hiyo anatengenezewa faini kubwa ya dola 2,000 ambayo sawa na milioni 4 nafikiri na laki kama 7 na kitu, ili kusudi sasa aone umuhimu wa kupita mizani, na akipitiliza aone adhabu yake kwamba ni kubwa.
Wakati mwingine hawezi kuilipa. Kwa hiyo analazimika kupita kwa condition hiyo.
Maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani ni fursa adhimu kwa watumiaji wote wa barabara nchini kupata darasa la sheria za usalama barabarani na pia alama za barabarani kwa ujumla.
Nimebahatika kuingia katika banda la TANROADS ambalo nimejifunza vitu vingi. Miongoni mwa vitu nilivyojifunza ni pamoja na miundombinu. Miundombinu ambayo ipo pembezoni ama katika hifadhi ya barabara. Nimeweza kuona sehemu ya reli inakatiza, lakini vile vile nimeweza kuona sehemu ya daraja, lakini vile vile nimeweza kuona sehemu ya kuvuka kwa miguu, yani utembea kwa miguu. Nimeijuaje? Ni baada ya kupata elimu na kuonyeshwa alama zinazoonyesha au ashiria kwamba kilichoko mbele yako ni kitu fulani. Kuna vibao vimewekwa pembezoni mwa barabara vinavyoonyesha kwamba hapo mbele kuna reli inapita. Kwa hiyo kama dereva unayetumia chombo cha moto tayari unachukua tahadhari. Lakini vile vile kuna alama nyingine inaonyesha wavuka kwa miguu. Kuna mistari imechorwa barabarani, lakini kabla hujaifikia hiyo mistari unakutana na kibao kina picha kinaonyesha picha ya mtu anavuka kwa miguu. Lakini haitoshi, nimeweza kuonyeshwa sehemu ya mzunguko. Yaani kuna kibao kinaonyesha kwamba kimechorwa alama zinazunguka hivi mishale, inaonyesha kwamba unakoelekea mbele tayari kuna mzunguko, roundabout almaarufu inaitwa. Kwa hiyo faida kubwa inapatikana hasa hususan kwetu madereva. Unapojaribu kutembelea maeneo haya kuna vitu unapata.
Kwa siku ya wenda kwa usalama tumejifunza mambo mengi, kwa sababu tulikuwa na mkufunzi hapa na mambo mengi tumejifunza, lakini pia tumeweza kujua nyumba ambazo hazistahili ambazo tumeweza kuelimisha kwenye mita kwamba ni nyumba ambazo mita 30 kwa 30 ambazo zinakuwa ziko ndani ya hifadhi ya barabara zinastahili kubomolewa. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tumeweza kujifunza, lakini pia hapo hapo tumeweza kujifunza kwa sababu kuna nyumba ambazo ziko nje ya barabara, ziko nje ya barabara ya nanili, lakini kuna nyumba ambazo zilikuwa zinatuchanganya kwamba kuna nyumba ziko nanili ziko zote kwenye ubavu wa barabara, lakini kuna nyumba zinastahili kuondolewa na zingine ambazo hazikuwa zistahili kuondolewa. Lakini baada ya kuuliza akasema kuna mita zinazohitajika ndani ya barabara. Kwa hiyo hilo nalo lilikuwa ni jambo lilikuwa limetuchanganya. Lakini pia habari ya kuovertake, zipo mistari na alama mbalimbali tumeweza kujifunza, ikiwa ni alama ya wanyama, habari ya kutembea kwa mguu, madaraja, kwa maana njia ya walemavu, lakini na mambo mengine mengi ambayo tumeweza kujifunza siku ya leo. Mimi ninachowashauri wananchi pamoja na nafikiri sio wananchi tu, pamoja na madereva ambao wanaendesha vyombo vya moto, kubwa tu ni kuzingatia zile alama za barabara. Lakini pia kushauri, kwa mfano kuna alama hii mataa hii ambayo nafikiri kwa asilimia kubwa bodaboda imeendelea kuonekana kwamba wanakeuka, wanavuka wakati alama ile taa haijaruhusu. Wakati mwingine pia ni shauri jeshi la polisi, baada ya kushindwa kuwapata bodaboda kwa wakati, wametaka kuzitumia zile nafasi ili kuweza kuwakamata waendesha pikipiki kwenye yale mataa. Kwa hiyo ni jambo jema kubwa kwa shauri bodaboda pamoja na vyombo vyote vya moto kuzingatia ile alama za barabara, lakini pia na wale watumia kwa mguu, kwa sababu zipo alama pia ambazo huwa zinaruhusu mwendesha kutumia kwa mguu ili kupita. Wakati mwingine pia na wenyewe huwa akishafika anaangalia yeye kwa yeye anakatisha anaondoka. Pia na yeye afanye subira, ikimruhusu kuondoka aondoke. Na pia kama nilivyozungumza kwamba ni vizuri jeshi la polisi limpate mwendesha pikipiki sehemu nyingine na si chini ya taa, ili kuepusha kupata ajali na mambo mengine.
Katika maadhimisho haya nimeweza kufika katika banda la TANROADS, mimi kama balozi wa usalama barabarani Tanzania RCA na msanii, nimejifunza mambo mengi. Mambo anayoelimisha wao ni kuhakikisha kwamba wanatengeneza barabara, lakini wanafundisha wananchi pamoja na wale watumiaji wa barabara jinsi watakavyotumia barabara na kuzilinda ili zisiharibike. Wanamweka mwananchi katika mazingira ya kumpa elimu inayofaa kusudi asiweze kuharibu mazingira yale.
Hivyo kitu ambacho nimejifunza hapa, wana vitu vingi ambavyo katika zoezi hili wamewaelimisha wananchi ili waendelee kutunza barabara. Ni sambamba kitu ambacho naweza kukumbushia pia watu ambao wanabeba mizigo mikubwa, lakini pia kuna watu ambao ni wafugaji, utakuta wana wanyama. Mtu anashika wale wanyama anawapitisha kwenye barabara, barabara zinaharibiwa na wanyama. Tukumbuke wanyama wana uwezo wa kusababisha ajali mahali popote pale kwa kupitia bodaboda, waendesha baiskeli, lakini pia na wanaoendesha magari makubwa na madogo wanaweza wakagongwa au wao wenyewe wakapatwa na ajali, kwa sababu ajali kama ajali haina mwenye nayo, kila mtu yeyote anapatwa na ajali. Lakini pia wanajitahidi kuweka alama za barabarani kwa ajili ya usalama wa mwananchi, ili mwananchi anapokuwa akitembea, yule mwenda kwa mguu afike sehemu fulani, ajue kwamba mimi eneo langu la kuvuka ni sehemu hili. Basi nikumbushe waendesha vyombo vya moto, mabodaboda, waendesha bajaji pamoja na magari makubwa na madogo, waheshimu vivuko hivyo ambavyo vinawekwa na TANROADS. Zile alama zimewekwa kwa ajili ya mwenda kwa miguu kusudi aweze kupita kwa usalama, lakini utakuta waendesha vyombo vya moto wanashindwa kuheshimu TANROADS. Kwa hiyo wakifika kwenye yale maeneo ambayo TANROADS wametengea kwa mujibu wa sheria waenda kwa mguu wapite, wao wanapita kwa kasi. Wanapopita kwa kasi wanasababisha ajali. Lakini pia wakumbuke kwamba wanapoendesha vyombo vya moto si kwamba wameambiwa kupita tu, wale wengine ni wagonjwa, wengine ni walemavu na wengine wana upungufu wa akili. Watu wenye ulemavu wa akili wanapaswa wapite pale kwa usalama. Kwa hiyo waendesha vyombo vya moto wanapowabana wajue kwamba wanakuwa hawajatenda haki na wanaweza kusababisha ajali kwa muda wowote ule. Lakini ukiangalia hapa utaona kwamba kuna alama za miti na nini kuonyesha kwamba unaweza kufika hata ukafika kwenye ni barabara inapita, lakini umefika sehemu ambayo ni ya hifadhi sasa, ambapo sisi kama Watanzania tunapaswa kulinda mazingira yetu na kulinda hifadhi ambazo kuna mbuga za wanyama au misitu ambayo ina wanyama. Kwa hiyo mule wale wanaoendesha vyombo vya moto wanapaswa kuzingatia hilo. Umefika pale kwenye msitu, uendeshe kwa utaratibu, usigonge wanyama wetu, upite kwa ili utunze mali asili. Tunapaswa kushirikiana na jeshi la TANAPA pia kwa kuungana na TANROADS kutunza mali asili kwa kulinda wanyama wetu wasigongwe.
Wakala wa barabara nchini Tanzania TANROADS unaendelea na jitihada mbalimbali ili kupunguza ajali za barabarani. Hivyo ni muhimu kwako mtumiaji wa barabara kujiepusha na tabia hatarishi zinazoweza kusababisha ajali. Kumbuka kuwa kauli mbiu ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani mwaka huu ni Tanzania bila ajali inawezekana, timiza wajibu wako.
Mtazamaji, hakika wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani hapa mkoani Mwanza katika viwanja hivi vya Furahisha imekuwa na mafanikio makubwa, na tumeshuhudia wataalamu kutoka wakala wa barabara nchini Tanzania TANROADS wakitoa elimu ya kutosha kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza na maeneo yote ya kanda ya Ziwa, na wananchi wenyewe wanakiri kwamba elimu walioipata hapa ni muhimu sana kwao katika kuhakikisha wanazingatia sheria za usalama barabarani, kuheshimu hifadhi ya barabara, lakini pia matumizi sahihi ya barabara. Mimi ni Flora Mwano nikikuaga kutoka katika kipindi hiki cha wakala wa barabara nchini Tanzania TANROADS, tukisisitiza kwamba miundombinu bora ya barabara, madaraja na viwanja vya ndege kwa maendeleo ya taifa.
TANROADS.